Gladness nimemfahamu miaka mingi sana, na kwa historia tu si mtu ambaye nimemjua jana ama juzi. Nimemjua Gladness toka akiwa mdogo kabisa. Pale kwao nilikuwa nikipita, bibi yake alikuwa mchumba wangu katika hali ya masiara masiara, lakini at the same time kadri muda ulivyokuwa unaenda, bibi yake mchumba wangu, yeye nikipita namtania mchumba mchumba mdogo, kwa hiyo anakimbilia ndani, mama yake anacheka, watu wanacheka katika hali ya masiara ya utoto.
Ni kweli alikuwa anamtania wakati mdogo, anakuja nyumbani anamtania. Kwa hiyo mimi sikujua kama kuna kitu kinaendelea baada ya hapo.
Baada hapo nika shift mazingira, nikahamia Magomeni. Kwa hiyo tukapotezana hapo na Gladness. Baada ya muda ndio kaja kukutana kwa mara ya pili. Kwa hiyo hii ndio ikatimia ile ahadi ya uchumba wa utoto, nafikiri ndio kuja kutimia ukubwani.
Nilijisikia furaha kwa kweli, sababu sikuamini kwanza, nilijua ni masiara.
Mimi niliamua Gladi kwa sababu kwa sisi wa Kristo katika kesi ya mwanamke, yani kuoa, ni tofauti na kesi nyingine. Kama vile watu wa mjini wanavyosema, nyumba utabomoa utajenga mpya, lakini mwanamke. Kwa hiyo Gladi kwa sababu ni mtu namfahamu, nafahamu maadili yake, nafahamu familia yake maadili yao. Kwa hiyo hata hivyo hakunipa ugumu kwa sababu ni mtu namfahamu.
Alivyoniambia amepata mwenza, kwanza nilikuwa sipo, nikamuuliza itakuwa ni kipindi gani, akanifahamisha. Na mimi miezi mitatu kabla ikabidi nisogee nimuone kwanza, nimuone bibie, alafu tisogee kifamilia nimjue zaidi, ili kabla nitoe zile point. Na mimi nikatoa point nikasema ni wa kwetu tumchukue.
Nilikuwa simfahamu sana, lakini kuna mjukuu wangu alisema alisoma naye, kwa hiyo nikawa namfahamu kwa hivyo. Lakini baadaye ya kunionyesha nikapata picha kama tulikuwa nao Kurasini.
Familia yao inanifahamu. Na maanake siku hizi changamoto kubwa tofauti na zamani. Zamani mambo yalikuwa mengi kidogo, lakini siku hizi wanaangalia tu, anaweza kutunza binti yetu, ana maadili, ana heshima. Kwa hiyo hivyo vyote wanavijua kwangu ninavyo basi.
Kwa kweli nimejisikia furaha sana kwa sababu kiutaratibu, kisheria na kiutamaduni, unapokuwa na mtoto wa kike nyumbani, anapofikia umri wa kumpata mwenzie, hasa katika hali ya sasa hivi, ni jambo la kufurahisha sana.
Kiuhalisia kama watu wengine wanavyosema na maandiko yanavyosema, ndoa ni mpango wa Mungu na sio mpango wa mwanadamu. Kwa hiyo nafikiri Mungu tu aliweka maono ndani yangu, na wakati nafikisha maono kwa Gladi, inawezekana Roho Mtakatifu naye akamwangazia, basi jambo likawa
Baada ya hapo ndo process nyingine zikafuata kama ni barua.
automatically zikapungua. Tukawa tukiongea, yani aina mazungumzo kama yashabadilika. Yeye yuko serious na mimi kidogo nakuwa serious, lakini ni watu ambao tulikuwa tunautani sana, kwa sababu tukiwa wadogo yeye alikuwa ananiita mimi mkwe, alikuwa ananiita baba, kwa sababu mama yake mimi ndo alikuwa mchumba wangu, alikuwa ni bibi lakini mchumba wangu alikuwa ananiita baba, ujambo? Sijambo. Mwanangu ujambo? Lakini mara baada kusema napeleka tu barua, hadithi zote zikabadilika, tukaanza tena kuheshimiana kama mtu na mkwe wake. Hata tulipopeleka mahali